Kwema.
Mnyama mwenyewe.
Mnyama ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, naona mnauendeleza huku mkiwa mko kileleni pointi 1 dhidi ya Young Africans. Mnajisikiaje kukaa kileleni?
Kwa mwaka huu tumejipanga kutetea hiyo nafasi, maanake ndo maana matokeo ambayo tunayapata kwetu sisi ni faida. Maanake tuna pointi 47, chini yetu yupo Yanga pointi 46. Hivyo basi sisi kutetea hizo pointi kwa wachezaji tulionao itakuwa ni swala la kawaida hadi mwisho wa ligi kuu, maanake hatuna hofu yoyote.
Kwa jinsi mnavyocheza, ukiangalia mechi zilizobakia, unaona ni nani hasa anaweza akawazuia au akasababisha ninyi kudondosha pointi walau hata mbili au kupoteza kabisa? Unaona ni nani anaweza kawa kikwazo zaidi?
Kwa kulingana na ligi kuu ilivyo kwa sasa, manake ushindani ni mkubwa. Kila timu inajipanga kutetea nafasi iliyopo. Kuna timu ambazo zipo huku chini kwenye msimamo wa ligi kuu, manake zinatafuta point ili ziweze kupanda ligi kuu. Kwa timu yoyote inaweza ikakuzuia, ila kwetu sisi Simba kulingana na wachezaji tulionao, tunaye Elia Mpanzu pale, Kibu Dennis. Hivyo basi hatuna shaka yoyote, tunaona kila timu itakayokuja mbele yetu, maana yake tuna uwezo wa kupata pointi 3 kila mchezo.
Bwana, upande wa pili wanadai kwamba nyie endeleeni kuongoza hiyo pointi 1, lakini mwisho wa kuongoza kwenye msimamo itakuwa ni tarehe 8. Ninyi kama wanasimba sasa, ninyi mna neno gani kuhusiana na hiyo tarehe 8 ambayo majirani zenu wako wanajigamba kwayo kwamba watawashusha kutoka kileleni na hapo hapo watakwenda kutetea ubingwa?
Hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu wao wana wachezaji ambao wapo pale muda mrefu. Manake Pacome Zouzoua, Aziz Ki wana miaka zaidi ya miwili pale. Manake tushajua aina yao ya uchezaji. Sasa sisi bado tuna wachezaji wageni pale katikati. Yupo Fabrice Ngoma sasa hivi pasi master, unaziona pasi zake. Pasi ukiigusa tu, akiigusa pasi, ile pasi ni tamu hata kwa ugali inaenda. Unaona, tunaye Elia Mpanzu, unamjua mikimbio yake, anaitwa Mkemia. Kwa kila mchezaji atakuwa anawapima pale. Pacome Zouzoua umri umeenda, angalia umri ya akina Kibu Dennis na Pacome Zouzoua. Kwa tutakuwa tunawakimbiza, tutawapelekea pumzi ya moto ambapo yani itakuwa wao ni ngumu kuhimili dakika 90. Nadhani mwaka huu ni mwaka wetu, ni mwaka wetu mwaka huu. Tarehe 8 wataona cha moto. Hivyo basi tarehe 8 tutaenda kukusanya pointi 3 tuwazidi pointi 4. Maana yake sisi tutaendelea kufanyeje kupata matokeo chanya. Sidhani kama watatuweza.
Kocha Fadlu amekuwa ni kocha mmoja ambaye ameleta mapinduzi makubwa sana, na kwa yeye kauli yake anasema hii timu ya Simba ambayo tunaiona bado anaijenga, bado hajapata ile timu ambayo anaitegemea. Maneno hayo ninyi kweli au ni kivuli ambacho umeamua kujificha tu ili mradi watu wasichukue ile tension ambayo inatakiwa wawe nayo dhidi ya Simba ambayo wamekuwa waki